Tunamsindikiza kijana mbichi mdogo sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Ndugu na jamaa mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu jamaa yetu aliaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia, nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni.
Nakulilia katika unyonge wangu, wewe kinga yangu. Nakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Nakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Bwana wetu Yesu Kristo, ulituonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni. Bwana uturumie.
Bwana uturumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, ulileta uzima duniani kwa kifo chako. Kristo uturumie.
Kristo uturumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, ulitayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba. Bwana uturumie.
Bwana uturumie.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Brian. Tunaomba pia watazame hawa watumishi wako wanaomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Jalia sisi tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Waingojavyo asubuhi, na walinzi wangojavyo asubuhi. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama?
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi tunapoanza ibada hii ya misa, tutasali kwa nia hizi zifuatazo. Kwanza kabisa,
Ya saba, sura ya 20 aya ya 7 hadi ya 12. Jumamosi jioni tulikutana ili kumega mkate. Kwa vile pendo la Paulo alikuwa amekusudia kuondoka kesho yake, aliwahutubia watu na kuendelea kuongea nao hadi usiku wa manane. Katika chumba tulimokuwa ghorofani kulikuwa na taa nyingi zinazowaka. Kijana mmoja aitwaye Eutiko alikuwa ameketi dirishani wakati Paulo alipokuwa anaendelea kuhutubu. Eutiko alianza kusinzia kidogo kidogo na hatimaye usingizi ukambanda akaanguka chini kutoka ghorofa ya tatu. Wakamwokota amekwisha kufa. Lakini Paulo alishuka chini akainama, akamkumbatia na kusema, "Msiwe na wasiwasi, maana kuna uhai bado ndani yake." Kisha akapanda tena ghorofani akamega mkate akala. Aliendelea kuhubiri kwa muda mrefu hadi alfajiri, halafu akaondoka. Wale watu waliomchukua yule kijana nyumbani akiwa mzima kabisa wakapata kitulizo kikubwa. Hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Injili ya Marko sura ya 13 aya ya 32 hadi 37. Lakini juu ya siku au saa hiyo hakuna mtu ajuaye itakuja lini, wala malaika wa mbinguni wala mwana, Baba peke yake ndiye ajuaye. Muwe waangalifu na kesheni, maana hamjui wakati huo utafika lini. Itakuwa kama mtu anavyoondoka nyumbani kwenda safari, akiwaachia watumishi wake madaraka, kila mmoja na kazi yake. Akamwambia na mlinzi wa mlango awe macho. Kesheni basi, kwa maana hamjui mwenye nyumba atarudi lini. Huenda ikawa jioni, usiku wa manane, alfajiri au asubuhi. Kesheni ili akija ghafla asije akawakuta mmelala. Ninayowaambieni ninyi nawaambia wote, kesheni. Neno la Bwana.
Ninayowaambieni ninyi nawaambia wote, kesheni. Wapendwa waombelezaji, kwa namna ya pekee wapendwa wazazi wa Brian Theodomiri na mke wake, mpendwa bibi wa Brian Mary, wapendwa wanakimaro wote, familia yote nzima, na wengine wale wote msiba huu umewagusa na kuwa tayari kuja hapa kuja kuonyesha mshikamano na familia hii kutokana na tukio hili ambalo sio la kawaida limetokea, tukio la ghafla. Basi nipende kumpa kila mmoja wenu pole nyingi, na muendelee kuwa na nguvu na imani kwamba yote haya ni mambo ya Mungu, na kama ni mambo ya Mungu, tuendelee kuimarika katika imani yetu, katika upendo wetu na matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunamsindikiza kijana mbichi mdogo sana, mdogo kweli. Inasikitisha, lakini kwa Mungu hakuna mdogo, hakuna mkubwa, hakuna mzee. Anapohitaji tunda lake, basi sio swala la uzee au toto au umri, bali kwa maamuzi yake. Ndivyo alivyoamua kwa huyu kijana wetu mdogo, tumaini la kesho, kumwambia bwana mdogo, mtoto, njoo kwa baba yako huko mbinguni. Amerudi kwa baba yake kwa namna tunavyofahamu, sio kwa namna tulivyozoea kusikia fulani alikuwa mgonjwa akalazwa, wengine hata wakaenda mpaka India sababu ya kuumwa.
Huyu kijana hajaumwa popote pale, hajalazwa bila shaka hospitalini, lakini Mungu amempenda katika afya yake, katika vipaji vyake, katika nguvu zake na mengine mengi ambayo alikuwa nayo katika umri wake huo. Ndivyo Mungu alivyo na ndivyo tunavyopaswa kumheshimu. Brian ameondoka huku duniani, livyo baba yake alivyoniambia, alivyoongea naye kwenye simu na wengine walishaniambia, kwa njia ya ajali ya barabarani. Ndivyo alivyoondoka huku kwa ajali. Ndio hiyo njia Mungu aliyopanga aondoke huku katika ulimwengu huu alimweka kwa miaka hiyo michache 20 na kitu kwa namna hiyo. Na mambo mengine mengi ambayo yanasitisha maisha ya binadamu. Cha maana sio kule kuondoka, tunaondoka huku duniani kwa namna gani? Nilipoambiwa kwamba huyu kijana ameondoka duniani kwa njia ya ajali, nikasema labda katika tafakuri ya leo tuone kwamba Brian sio mtu wa kwanza kupata ajali. Ajali ambayo tunasema ni ajali ya kifo. Wako waliopata ajali wakapona, wakanusurika, lakini huyu amepata ajali ya kifo. Kwa najisomea neno la Mungu, somo lile la kwanza ambalo tumelisikia. Tumesikia kijana kama Brian, wanamuita kijana, aliyejulikana kama Eutiko. Alikuwa ni kijana mzuri, ni kijana lakini alikuwa pamoja na watu wenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana aliposikia kuna mahali ambapo Mtume Paulo anahubiria watu kabla ya kuondoka aende mahali pengine, yeye alikuwa ni mmojawapo wa kuwa katika mkutano huo. Huyo Eutiko. Ni mkutano uliochukua muda mrefu, siku ya manane huko gorofani. Alikuwa kijana na watu wengine. Lakini basi lepe la usingizi linapojitokeza hutajua. Na anasema alikuwa karibu na dirishani. Huyu Eutiko kijana. Basi ghorofa ya tatu akajikuta yuko chini, na watu waliokuwa pale wakamtangaza amekufa. Ndio tamko lao la kwanza, amekwisha, hana uhai tena. Lakini wasijue kwamba wako na nani pale. Alioweka pale yuko pale. Paulo ndiye alisema ni karibu nitaondoka, fadhali niongee nao kwa muda mrefu ili waweze kuimarika katika imani yao. Akatumia muda mrefu mpaka saa 8 saa 9 za usiku huko. Watu wameshamtangaza hamna tena, hamna, amekufa. Lakini Paulo hakuwa na haraka ya namna hiyo kusema kwamba huyu kijana amekufa. Hakuwa na haraka. Alisema hapana, anao bado uhai. Lakini watu haoni tena uhai kwake. Haoni tena. Na neno la Paulo likawa hivyo hivyo kwa kweli.
Yule kijana aliyeanguka kutoka ghorofa ya 3 mpaka chini hakufa, akaendelea kuishi. Kijana wetu huyu amepata ajali, lakini Mungu amemwambia basi, basi, usirudi tena huko duniani, usirudi huko. Nilipokuwa ninasoma taarifa yake fupi iliyotoka kwenye kanisa lake hilo ambako chuo kikuu na pengine alikuwa na, unaona sio kitu cha kawaida kumzungumzia kijana katika hali ile ambayo imezungumziwa kwenye hiyo barua. Mimi sikumfahamu, wa Dar es Salaam wanamfahamu, lakini kilichoandikwa sikubeba ile karatasi. Lakini unaona kwamba ni kijana aliyekuwa anakuwa vizuri, alikuwa na malezi mazuri ndani, kijana ambaye alikuwa na hofu na Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata wanajumuiya wanasema alikuwa ni sehemu ya jumuiya, hakuwa anaogopa kwenda kusali na wanajumuiya, japo ni msomi, ni msomi wa chuo kikuu. Mwambie nenda kaketi kule wanako keti akina mama kule na ukasali nao rosari, neno la Mungu lisomwe, sio rahisi. Basi wameandika hivyo. Kwa hilo ni jambo jema. Alikuwa ni kijana vile vile, pamoja na vipaji vyake alivyokuwa navyo, ndio maana akaweza kusonga mbele mpaka hatua hiyo ambapo kifo kimemkuta. Alikuwa anasonga mbele vizuri, ilikuwa ni tegemeo zuri, sio tu kwa wazazi, nchi na hata kanisa kwa ujumla. Pale unapokuwa na kijana kama huyu tuliyomsikia, huyu anaenda kushinda na watu huko usiku, nasikiliza neno la Mwenyezi Mungu, labda kwenye disco. Vijana ni kwenye disco, lakini sikwambia kasikilize mahubiri kwenye disco. Huyu hakuenda kwenye disco, huyu Eutiko alikuwa kwenye mkutano wa sala na neno la Mwenyezi Mungu, na huko ndiko ajali iliyomtokea. Lakini Mungu mwambie uendelee kuishi, yeye ameendelea kuishi. Lakini tuna imani kwamba kimwili tumekwisha agana na huyu kijana na tunaye tena, na tuamini hivyo, tuamini kabisa, wala tusitilie mashaka kwamba mwili na roho vimekwisha tengana. Ndio maana ya kifo. Usitilie mashaka, wala usimtafute Brian mahali fulani kwamba yuko mahali fulani, ajali imetokea lakini hakufa, yuko mahali pengine. Hapana, hiyo ni ombe, kusiweko na kufanya kitu cha namna hiyo. Hapana, Brian amekufa kama yule aliyempenda alivyokufa. Alimpenda Kristo na Kristo alikufa akafufuka. Kwa nini sisi tusife? Lakini tuweze kufufuka, tufufuke kwa matendo yetu yaliyo mema, kwa sababu ya matendo yetu yaliyo mazuri yatatufanya tuendelee kuishi, na ndiye atamfanya we Brian aendelee kung'ara. Kama alikuwa na ng'ara huko alikokuwa anasoma, atang'ara vile vile mbele ya malaika huko mbinguni. Mng'aro mkubwa zaidi kuliko ule wa huko chuo kikuu au pengine pote pale. Huko atang'ara zaidi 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 kabisa. Kwa hiyo tuwe na matumaini hayo. Hakuna ambalo tumepoteza. Wazazi hamjapoteza chochote. Bibi hujapoteza mjukuu wako, amekutangulia tu. Uendelee kumwombea ili aweze kweli kupumzika katika amani. Na mlivyoomba Katika misa hii nimeomba pamoja na kumwombea huyu kijana, nimeombea amani ikae katika nyumba hii, iendelee kubaki katika nyumba hii ya mzee Joseph Kimaro, ibaki katika amani. Na ina amani, natumaini kwamba itaendelea kuwa na amani. Muendelee kuonyesha mshikamano na watoto ambao ndugu zake hawa wadogo kama yeye, basi wawe na matumaini, sikate tamaa. Kaka yenu, mkubwa wenu au mdogo wenu ametangulia, lakini ujue kwamba yeye ametangulia ili vile vile aweze kututayarishia njia ambako amekwenda. Kwa hiyo penda nipende tena kusema poleni sana kwa msiba huu, na lile neno la Kristo alilosema, kesheni, kwa sababu hatujui saa wala siku ambayo huyu mwana mtu anakuja. Huyu hakujua, alikuwa amekwenda tu labda kwa jogging, kukimbia kimbia barabarani, watu wanafanya mazoezi ya barabarani. Sasa ule mazoezi hakurudi tena. Kwa hiyo nasema hakujua. Yeye alienda kwenye michezo, viungo, kuimarisha viungo vyake. Lakini basi ikawa ndio hivyo iliyotokea. Kwa hiyo hakuna cha kumlaumu mtu yeyote. Ajali ziko, na kuna watu wengi wamekusha epukana na ajali nyingi. Kwa hiyo tuone kwamba ni mpango wa Mwenyezi Mungu imekuwa hivyo. Hata ingekuwa kwenye gari hivyo hivyo. Ingekuwa siji kwenye nini, kwenye ndege. Kwenye ndege hivyo hivyo. Mimi nishaona wakati fulani kama ndio ninakufa, kwa sababu ule mwaka 2000 na ile ya Marekani na 2000 na ngapi na 11, wakati walipokuwa na bomu kule Marekani, tulipanda ndege wakati huo huo tunaelekea sijui wapi kwa tunakwenda, sijui ni Switzerland. Hatukwenda mbali sana, alafu tunasikia kama bomu kwenye ile ndege. Basi kasema leo ndio mwisho wa dunia. Niliona kwamba ndio tumekwisha. Sasa ni kitu gani? Kasema Osama amehamia kwenye Swiss Air. Kumbe bado. Kumbe ni lindege tu likubwa, ndege hawa wanyama the birds waliingia kwenye injini moja na ile injini ikasizi. Kwa hiyo tukaenda na injini moja kurudi pale ambako tulikotoka. Lakini ajali ile tukaepukana nayo. Hadi Mwenyezi Mungu, ajali ziko za barabarani, za angani, za kitandani, basi popote pale ajali inaweza kutokea. Umelala vizuri kabisa, pumzi unazibwa pumzi, ni kitu gani kinakufanya pumzi, unajikuta huko tena huna maisha. Kwa hiyo nadhani haya yote tuone kwamba ni namna mbalimbali tunaondoka huku duniani. Na hii ndiyo namna ambayo huyu kijana wetu ameondoka. Basi tujue kwamba na sisi tuombe tuondoke vizuri huku. Yesu ametuambia tukesha, hatujui siku wala saa. Hili ni jambo. Ni jambo la, na ni ukweli wapendwa wana waamini na wasio waamini, marafiki na wasio marafiki. Hii ni ukweli. Ni ukweli kabisa. Mambo yetu na kifo tunakionja mara nyingi. Lakini kwa nini hatufi mara moja? Kwa sababu Mungu anaweka mkono wake. Na basi kwa namna hiyo daima kuomba Mwenyezi Mungu atuepushe ili tuweze kufa kifo chema. Tusikatae kwamba tutakufa, lakini tuweze kufa kifo chema. Tumsifuni Yesu Kristo. Tusimame tumuombee kijana wetu.
Ndugu zangu, tumuombee huyu ndugu yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu.
Tutaitikia twakuomba utusikie.
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni.
Ee Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, usijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumaini daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Naomba nisome wasifu wa mwanangu Brian kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu alitujalia mtoto wetu Brian siku ya 8/8, tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020, mwaka 2003. Baada ya miezi minne, kwa maana ya mwezi wa 12, siku iliyofuata baada ya Christmas, yani Christmas tarehe 25, tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2003, Brian alibatizwa katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Patrick Vwawa Mbozi kule Mbeya, ambako wakati huo mkoa ulikuwa unaitwa mkoa wa Mbeya, sasa hivi unaitwa mkoa wa Songwe. Tuliendelea kumkuza kutoka hiyo 2003 mpaka mwaka 2015 tarehe 7 mwezi wa 6 alibahatika kupewa sakramenti ya komunio, sakramenti ya Ekaristi tarehe 7 mwezi wa 6 2015. Mwaka mmoja baadaye tarehe 19 mwezi wa 6 2016 alipewa sakramenti ya kipaimara. Sakramenti zote hizi, sakramenti ya Ekaristi pamoja na sakramenti ya kipaimara, alizipata katika kanisa la Mtakatifu Nicholas Mtongani, Kunduchi, Dar es Salaam. Brian alijaliwa kusoma elimu ya msingi kuanzia mwaka 2009 mpaka 2016 alipomaliza kidato chake cha darasa lake la saba. Alisoma katika shule ya Bahari Primary and Bahari Schools and Bahari Primary Nursery Schools iliyoko Bahari Beach, Dar es Salaam. Baada ya kumaliza elimu ya msingi alijiunga na elimu ya sekondari, lakini tulikuwa na bahati nzuri, elimu hiyo ilikuwa ni elimu ya seminari. Kwa hiyo alijiunga na Visiga Seminari kama tulivyomsikia Baba Padre alivyosema, kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2020, seminari ya Mtakatifu Maria Visiga Kibaha, inaitwa Visiga Seminari, iko chini ya Jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Baada ya kumaliza form 4 mwaka 2020 alijaliwa kujiunga na kidato cha sita, cha tano na cha sita katika shule ya wavulana Marian Boys iliyoko Bagamoyo, mkoa wa Pwani, ambapo alichukua kidato cha tano mpaka cha sita kuanzia mwaka 2021 mpaka 2023. Alivyomaliza kidato cha sita mwaka jana 2023, alifanikiwa kujiunga na mafunzo ya JKT yale ambayo ni kwa mujibu wa sheria, ambako mafunzo hayo aliyapata kuanzia mwezi wa 6 tarehe 19 mpaka mwezi wa 9 tarehe 15, takribani miezi mitatu. Katika wakati huo mafunzo hayo yaliitwa Operation ya miaka 60 ya JKT kikosi cha 832 KJ Ruvu JKT Kibaha Pwani pale.
Baada ya kumaliza JKT alifanikiwa kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Niseme tu mtoto wetu Brian, Mungu alimjalia, aliweza kufaulu vizuri sana matokeo yake ya form 6. Alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi wachache waliofanya vizuri kwa maana ya Tanzania nzima, na wakati mwingine wanaitwa Tanzania 1. Sasa kwa sababu hiyo alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam katika shahada ya sayansi ya uhandisi wa umeme, Bachelor of Science in Electrical Engineering. Lakini kutokana na matokeo yake kuwa mazuri, alipata tuzo au tunaita award kwa Kiingereza. Tuzo hii ni wanasema ni President Samia Best Performance Scholarship. Kwa maana kwamba Rais Samia alianzisha scholarship ya wale wanafunzi wachache wanaofanya vizuri, anawasomesha kwa 100%. Kwa hiyo kijana wetu Brian alibahatika kupata hiyo kutokana na ufaulu wake. Na kimsingi kwa kweli sisi huu mwaka wa kwanza wote wa chuo kikuu tulikuwa hatulipi hata shilingi moja, kwa sababu kila kitu kilikuwa kinalipwa chini ya huo ufadhili wa rais. Niseme sasa alikuwa anaendelea na alikuwa amalize mwaka wa kwanza mwezi wa 7, lakini mnamo Ijumaa ya tarehe 24 alinipigia simu jioni, tukasalimiana. Ilikuwa saa 2:21. Tukaongea mambo mengi pamoja na mdogo wake huyu hapa, akiwa anasema amemsalimia na nini, amefanikiwa kuongea na Frate rafiki yake kule Visiga Seminari kwamba mdogo wake anaendelea vizuri. Sasa hiyo ilikuwa ni Ijumaa jioni. Asubuhi Jumamosi mida ya saa 12:30, saa 1 kasoro, alijisikia kufanya mazoezi. Wenzake wanasema huwa mara moja moja huwa anafanya mazoezi, anakimbia kutoka chuo kikuu pale, anakuja mpaka Survey, chuo cha ardhi Survey, anazunguka Mabibo, Magufuli Hostel, anarudi, anaenda anaendelea na ratiba zake nyingine. Lakini Brian alikuwa ni mtoto fulani ambaye ukiacha hata hayo mazoezi ya kukimbia, ni mtu tu alikuwa anaamua wakati mwingine kufanya mazoezi ya kutembea, hata kama ana nauli. Anaweza akatembea kilomita 4, labda wakati wa kurudi nyumbani akashuka mahali akasipande kitu chochote, akatembea tu kwa miguu. Ukimuuliza vipi, mbona umetembea, anakuambia nilikuwa nafanya tu mazoezi baba, mbona hii hapa pafupi tu. Kwa alikuwa ni mtu fulani anaamua wakati fulani kufanya vitu vizuri, lakini kwa maamuzi yake mwenyewe na jambo jema. Hakuwa na mambo mengi Brian. Sasa siku hiyo pia akavaa mavazi yake ya kukimbia riadha na akafanikiwa kukimbia. Alipofika eneo la Survey, kuna mahali fulani kuna sheli ipo pale ya Puma, alafu pia kuna tuta liko pale limewekwa kwa ajili ya barabara. Alikuwa upande sahihi kabisa wa kukimbia, na kwa bahati mbaya kuna mwenzetu mmoja, labda tuseme yani mtu aliyekuwa na gari alikuwa spidi, na fikiri labda kujua au kuliona ile tuta au kwa sababu nyingine zozote za kibinadamu, udhaifu wote, alilivaa lile tuta na akatoka nje ya barabara akaenda pembeni mwa barabara, ambako ghafla alimkuta Brian anakimbia anafanya riadha pale, akamgonga na yeye akaendelea sasa kupata shida, gari inapinduka, inagonga, vuka mtaro, ikaenda umbali mkubwa tu na kwenda kugonga nguzo ya TANESCO, ndio hapo iliposimama. Na gari iliharibika sana, hivyo kwamba hata tukiiona tulikuwa tunasema sio iliyomgonga kwa sababu ya namna ilivyoharibika. Lakini tunamshukuru Mungu pia aliyekuwa anaendesha yeye alisalimika, alibaki mzima, ila gari nafikiri itakuwa haifai tena, labda haitengenezeki. Kwa hiyo mwanangu Brian alianza kutetea maisha yake pale. Baadhi ya watu walianza kumsaidia, lakini akiwa tayari ameshaumia zaidi. Na aliyemgonga pia aliweza kuita ndugu yake, kaka yake, Wakaja pamoja na wananchi wengine wakasaidiana kumpeleka hospitali, kumkimbiza, lakini kwa bahati mbaya inaonekana alifariki akiwa bado hajafika hospitali kubwa kupata matibabu makubwa. Kwa bahati mbaya sana Brian hakuwa na kitu chochote labda zaidi ya simu aliyokuwa nayo mfukoni, kwa sababu alijiaminisha kwamba anakimbia tu mara moja, akifanya mazoezi akirudi ndio ratiba zake nyingine ziendelee. Kwa hiyo kule hospitalini wakashindwa kumtambua, na imani labda simu aidha ilianguka au iliumia na yenyewe baada ya kugongwa, kwa hiyo hakawa hapatikani. Hiyo ni Jumamosi mida ya saa 12:30 saa 1. Sasa katika chuoni wanaishi wawili, kwa sheria za chuo kila chumba wanaishi wawili kwa hilo hall alilokuwa, na mwenzake anasoma sheria mwaka wa 3, wakati Brian anasoma engineering. Kwa hiyo hawa watu hawachangamani, yani hawasomi pamoja, lakini wanaishi vizuri ndani, wanaonana asubuhi wakiamka, huyu anaenda sheria, huyu anaenda engineering. Na walishaongea. Brian alikuwa anakuja nyumbani mara moja kwa wiki 2-3, anakuja nyumbani. Sasa walishaongea wakasema kwamba weekend hiyo pengine ingekuja nyumbani. Sasa mwenzake wakati anamwacha asubuhi akatoka kwenda sehemu nyingine, aliporudi alikuta Brian hayupo. Akajua kabisa Brian ameenda nyumbani kama ambavyo alimwambia. Na alifunga vitu vyake vizuri akaviacha katika hali hiyo. Na mwenzake naye akaendelea na mambo yake mengine. Jumapili akarudi, lakini hakumkuta Brian, na akachukulia kwamba pengine Brian ameshindwa kurudi kutoka nyumbani, atarudi Jumatatu asubuhi. Jumatatu asubuhi nako akaenda, yeye akaenda zake sheria, na ni kawaida kabisa wanachuo wanaweza akatokea nyumbani akaenda moja kwa moja darasani. Kwa hiyo akaamini pengine labda wangeonana jioni. Jioni nako Brian hakuonekana. Hiyo ni siku ya Jumatatu. Ikaamkia siku ya Jumanne. Sasa wenzake wa darasa moja nao wakaanza kumtafuta. Naomba nieleze hili vizuri kwa sababu tusipate ile picha labda kulikuwa na uzembe wa wenzake kumtafuta. Hiyo naomba kwa kweli hapakuwa na uzembe wote. Kwa hiyo siku ya kwanza wenzake wa darasa moja engineering, electrical engineering, nao walimtafuta marafiki wa karibu. Brian, vipi mbona hatukuoni kwenye kipindi cha mwalimu fulani? Message haikwenda. Kwa hiyo baadaye akampigia haikwenda. Jioni akatembea mpaka anakolala Brian, akakuta chumba kimefungwa kwa sababu huyu wa sheria yuko kwenye sheria, Brian hayupo. Kwa hiyo wakasema labda tutaangalia Jumanne. Kwa bahati mbaya mimi Jumanne ni mara nyingi Brian alikuwa karibu sana na sisi wazazi sana. Yaani mambo yake mengi alikuwa sisi tunayajua. Vitu kama ratiba yake ya shule nini, yani kila kitu. Nilikuwa na uwezo wa kuingia mpaka kwenye system ya chuo kikuu kuangalia matokeo yake. Alikuwa ameweka vitu vyake wazi tu, hana shida kwa wazazi wake. Kwa hiyo Jumanne nikamtumia message kumsalimia, nikaona kimya. Sasa sio kawaida, yeye ukimtumia message anakupigia simu saa hiyo hiyo au anakutumia message anakuambia yuko darasani. Kwa hiyo hakunijibu ile message na haikwenda hiyo ya WhatsApp. Jioni nikamwambia mama yake, mbona Brian leo nimemtumia message hajajibu? Akasema hata mimi nilimtafuta Jumapili lakini simu haikupatikana mchana. Basi nikaona ngoja nimpigie sasa, kama mama na yeye alimtafuta Jumapili ya kumpata na pia na mimi sijampata Jumanne. Kwa hiyo nikampigia mwanafunzi ambaye walisoma naye Marian, nikamwambia naomba uende bwenini ukamwangalie kama Brian yupo, ameibiwa simu au hapatikani, kwa nini hapatikani? Yule mtoto alitii kwa sababu anatufahamu, akaenda usiku ule ule saa 4. Bahati mbaya akakuta chumba kimefungwa, huyo wa sheria naye yuko library anasoma au sehemu nyingine. Kwa hiyo akaniambia nimemkosa, lakini Jumatano asubuhi nitakwenda nimuwahi kabisa huyo kwa rafiki yake kabla hajatoka, niwakute wako chumbani. Jumatano akaenda asubuhi akamkuta mwenzake, mwenzake akamwambia hata mimi nashangaa na nahangaika kumtafuta hapatikani, tangu Jumamosi. Alienda labda kwao Jumamosi, Jumapili hajarudi mpaka leo hii. Baada ya hapo ndo tukaanza sasa kumtafuta. Mimi nikaacha kazi nilikuwa nafanya, nikaenda chuo kikuu na ndugu wengine tukakutana kule chuo kikuu. Kwa kweli uongozi wa chuo nao ukalichukulia hili swala kwa umakini, tukaanza kuzunguka kila mahali kila mahali bila mafanikio, bila taarifa zote. Lakini baadaye tukajiambia basi tupite kwenye mahospitali tumtafute. Kwa hiyo tulivyoanza kumtafuta hospitalini, bahati mbaya sana tulimkuta mochwari akiwa hana, yani tayari alishafariki, wa baridi kabisa tangu Jumamosi mpaka Jumatano. Lakini uongozi wa chuo uliendelea kuwa na sisi. Tunashukuru Baba Padri wa Visiga, rector, alivyopata huo ujumbe tu alianza kuchukua nafasi ya kutucancel. Akatufanyia counseling kama familia na kutuambia kwamba tunasikitika ndio, lakini tufurahie kwamba pia ni ushindi, ni tumfanyie sherehe Brian kwa sababu pia alituheshimisha kwa namna fulani katika maisha yake. Kwa hiyo ndio ametujengea huu uwezo, hii nguvu nayoongea nayo ni baada ya kufanyiwa counseling pia na father wa Visiga Seminari. Alitupitisha kiimani, akatuambia tupokee hili swala kwa imani, na akasisitiza akasema ni vizuri tumfanyie sherehe kabisa kwa heshima yake, kwa sababu aliishi maisha mazuri na alikuwa mtoto mtulivu, hana mambo mengi, hanywi pombe, hana mastarehe yote, hana nini. Yeye alijali mambo ya shule, na tulifurahi kwamba juzi pia tulikuwa chuo kikuu, walionyesha kwamba alikuwa ni mtoto anapenda kusaidia wengine. Tunamshukuru Mungu kwa Brian. Amekuwa na ibada za kutosha kabisa nyumbani, amefanyiwa ibada chuo kikuu, amefanyiwa ibada parokiani, na leo tena amefanyiwa ibada hapa nyumbani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu tunamuomba amjalie pumziko jema, lakini pia niseme kabisa tunamtakia, tunamuombea yule aliyesababisha hiyo ajali. Kama kulikuwa na udhaifu wote wa kibinadamu, wowote ule wa kibinadamu, aidha alikuwa spidi ndio, lakini kama alikuwa amelewa, alikuwa nini, basi Mwenyezi Mungu apate kumsamehe na yeye. Amsamehe Brian kama alikuwa na lolote ndani yake, lakini pia amsamehe na hata yule aliyesababisha. Tunamshukuru pia kwa sababu hata hivyo alichukua nguvu za ziada, yani I mean efforts, akampeleka mpaka hospitali, akaacha na namba yake ya simu kwamba bwana, wakija ndugu wa huyu mtu ambaye sijamtambua, naomba wanipigie simu. Kwa hiyo tulivyoenda na polisi tukapewa namba, tukamtafuta, tukaongea naye na nini. Ni kijana mdogo, lakini yeye sasa alikuwa na kaka yake, wakaenda tena na kwa baba yao wa ukoo, wakawa pamoja. Niseme tu kwa kweli waliweza kufika nyumbani siku ya Alhamisi. Sisi tumegundua mtoto Jumatano, Alhamisi walikuja nyumbani. Kulikuwa na watu wengi, lakini sikutaka kumtambulisha kwa sababu za kiusalama zaidi, inategemea kwa sababu watu wanaweza wakawa na chuki. Lakini mimi binafsi niliwaona walikuwa watu wazuri, wamekuwa wakifuatilia ratiba ya mazishi ya mtoto. Labda pengine walikuwa kanisani jana au juzi pale chuo kikuu, lakini walionyesha tu kuwa na moyo wa nani. Kwa hiyo imekwisha tokea, imetokea. Ni pigo kubwa sana kwetu. Mimi mwenyewe nahisi kama nina niganzi tu nilipewa na hawa mababa, manake kwa kweli marafiki zangu wengi ni mapadri na mimi mwenyewe nibahatika kusoma seminari. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakinipigia simu, wananipa ABC, wananiambia kwamba pokea hili katika hali ya kawaida. Japo ni gumu sana kwa sababu mtoto tulimtegemea, alikuwa tayari ameshaanza kuonyesha njia katika familia, hasa katika ufaulu wake na namna ambavyo alikuwa anaenda. Lakini hayo yote yamekuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nimepewa nafasi ya kutoa wasifu wa mwanangu Brian, lakini sasa naomba hapa hapa nitumie tu nafasi kuwashukuru watu, japo sitaweza kuwataja wote, lakini tangu msiba utokee, Wenzetu wa jeshi la polisi wamekuwa mstari wa mbele sana kutusaidia. Wamekuwa wakitoa hata escort kule hizo safari za Dar es Salaam kule. Lakini pia wenzetu wa chuo kikuu nao walikuwa pamoja na sisi. Wenzetu wa chuo kikuu walikuwa pamoja na sisi, na hata hapa tulipo pia tuna mwakilishi kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sio mbaya nikasema kwamba waliweza kutoa gari moja Costa, lakini na taasisi yangu kama CRDB na wenyewe ikatoa gari moja Costa, ukiachilia misaada mingine. Lakini pia watu wengi ndugu zangu, marafiki zangu wa Dar es Salaam na mikoa mingine, wao nao wamechangia usafiri mwingine mpaka tumeweza kuja na gari tano, Costa tano. Niseme ni washukuru sana. Kuna kamati iliyokuwa Dar es Salaam, siwezi kuwataja mmoja mmoja, lakini kama baadaye nitamuomba ndugu ya familia aliyeandaliwa kama anaweza kumsimamisha tu angalau kiongozi mmoja wa kamati, kama ni mwenyekiti au katibu. Lakini kwa kweli wamepambana sana, na niwashukuru wote, hata kama wale ambao hawakuwepo kwenye kamati pale, lakini walikuwa tayari kwenye grupu la WhatsApp, wanatusaidia, wanachanga, wengine wananipigia simu, wengine wana majirani zangu hapa. Kuna watu wamesafiri, kuna watu wametoka Mtwara, Lindi, kuna Singida wako hapa, Arusha, mikoa mingine wapo hapa, kuna Geita, kuna Ifakara, Mama Banzi na rafiki yangu sana Padri, bahati nzuri tuseme yuko nje ya nchi, lakini amemtuma mama yake mzazi. Ametoka Ifakara, anasafiri usiku na mchana kuwahi mazishi, na tuko naye amekuja vile vile. Ninaamini kungekuwa na uwakilishi baba, pengine mama alivyomwakilisha padri, mama ingeingia naye kusoma misa. Lakini sasa kwa sababu padri hauna uwakilishi, mama amelazimika kuwa huko, lakini yupo akimwakilisha Father Fortunatus Banzi ambaye kwa sasa hivi yuko anahudumu Uingereza. Ni rafiki yangu sana, ni pacha wangu. Na kwa hiyo niseme tu watu wameguswa na hili. Kuna mwenyekiti wa kanda namuona pale, kanda nayo sali jumuiya, watu nyumbani kule Dar es Salaam, jumuiya ndio imechukua kila ilichofanya. Ukija hapa Moshi, huyu naomba nimtaje, Mama Angela. Mama Angela upo mama? Mwenyekiti wa jumuiya ya hapa. Yani amekuwa yani mstari wa mbele kuona mambo yote yanakwenda huku Moshi. Mimi niseme tu baada ya haya mambo kutokea, nimekuwa kama sina mawasiliano yoyote. Yani sijui nini kinachoendelea. Ndugu zangu wa kuzaliwa nao wako hapa na wengine wengi wamefanya mambo ya ajabu. Hii mnayoiona sherehe ya leo, naamini Brian ameagwa kwa namna ambavyo alikuwa anastahili. Tumejitahidi kwa kweli. Tumesema acha tumfanyie sherehe kwa sababu alifanya vizuri, alituheshimisha, alikuwa na tabia nzuri, alikuwa anajitahidi kwenye masomo, na tulikuwa tunaona kabisa sasa tunakwenda kupata mmoja katika familia ambaye ingekuja asaidie familia pamoja na nchi kwa ujumla wake. Kama kuna mahali popote nitakuwa nimesahau, lakini naomba hata kama sikukutaja, naomba tu ujue nimekushukuru sana. Uwe Dar es Salaam, uwe Moshi, uwe Kigoma, uwe Mwanza, uwe mahali popote, naomba niseme hivyo. Na nimuombe mke wangu tulipokee hili. Linauma sana kwa sababu alikufa mno kifo cha ghafla, alafu tena amekaa kidogo, lakini yote kwa yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Asante.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Naamini kila mmoja aliyeko hapa alitamani kuja kumshika mkono na kumwambia pole baba.
Na uongozi wa Chuo Kikuu Dar es Salaam, naomba na wenyewe wasogee, mwakilishi yule, na CRDB Benki. Hao wote watatu naomba waje, tutumie dakika moja moja. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Doris John Kimario, natokea Arusha, lakini hapa nipo kwa niaba ya familia ya Mzee John Kimario kutoka Rombo, ambapo bibi mdogo wa Brian, mama yangu ni bibi mdogo wa Brian, amezaliwa na Bibi Maria. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante, huyu ametunza muda vizuri. Karibu. Kutoka karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa naomba kuwapa pole wanafamilia ya Kimaro kwa kupotelewa na kijana wao ambaye kwa kweli sifa zake tulisikia kupitia baba yake, tunafanya naye kazi kule. Ni kijana ambaye alikuwa na ndoto kubwa sana. Poleni sana wanafamilia. Waombolezaji wenzangu, kwanza niwashukuru kwa kuikimbilia familia ya Kimaro, lakini hamkuishia hapo. Baada ya kupata hii taarifa, kila mtu ajitahidi kwa namna yake kuisupport familia, lakini pia mmeweza kutenga muda wenu na kuja hapa kuhakikisha ndugu yetu Brian anasindikizwa vizuri. Lakini niwaombe kimoja au vitu viwili, kwamba familia ya Kimaro bado inahitaji msaada wetu wa maombi. Hivyo basi kila mtu kwa imani yake aendelee kuikumbuka familia hii ili iweze kumaliza hili jambo salama na kuweza kurudi kwenye shughuli zake, ndugu zote waweze kurudi kwenye shughuli zao vizuri, na wale wanaosoma warudi kwenye masomo yao waendelee vizuri, wasiwe na athari kubwa kutokana na tukio hili. Lakini pia tumwombee Brian, Mwenyezi Mungu ampokee, ampe pumziko la amani, ampe pumziko la milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunashukuru. Yule wa chuo kikuu, karibu. Tunakushukuru.
Wakristo wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nawasilisha pole kwa familia, ndugu na jamaa wote tuliokusanyika hapa kufuatia kifo cha mwanafunzi wetu Brian. Sifa zake zimeelezwa, bahati nzuri baba yake ameeleza vizuri, na siku ya Jumatatu wanafunzi wanaosoma naye walieleza vizuri sifa zake, zinaeleweka vizuri, na ndio maana kwa kweli kwa heshima kubwa sisi chuo kikuu tumeona tuongoze naye mpaka tufike hatua ya mwisho ya kumhifadhi mahala salama. Kijana kama ilivyoelezwa historia, alijiunga na chuo kikuu mwaka jana, kwa maana kwamba alikuwa mwaka wa kwanza, ilikuwa imebaki miezi michache tu aweze kukamilisha mwaka wa kwanza na kuingia mwaka mwingine. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa chuo pamoja na wanafunzi wenzake au serikali ya wanafunzi wenzake, kwa kweli tumesikitishwa sana, tumepoteza kijana ambaye ni mwanasayansi, ambaye ni mhandisi wa shahada ya mambo ya umeme. Kwa hiyo tumesikitishwa sana. Kwa hiyo hatuna budi kumwachia Mungu kwa sababu yote hayo ameyafanya kwa mapenzi yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Taifa la Mungu, tusifu Yesu Kristo. Nisimama hapa, nimesimama kwa niaba ya kitongoji cha Nyerere kutoa salamu za rambirambi.
Kitongoji cha Ngiringi kimepata taarifa za kifo cha huyu kijana. Kwa kweli wamepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa. Sisi hatuna cha kuzungumza, yote ameshazungumza, bali ni kumwombea Mungu tu kijana wetu. Salamu za mtu za rambirambi tunampa bibi yetu, bibi ya huyo kijana. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Asante mwenyekiti. Naomba nikaribishe salamu za Rafiki Teachers Women Group, Mtakuja Beach Sekondari na Women of Victory. Hao wote watatu naomba wafike. Wewe ni kutoka? Haya, chao.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nasimama hapa kwa niaba ya kwaya Mtakatifu Cecilia kutoa salamu za rambirambi kwa ndugu yetu, kaka yetu Theodomiri Kimaro kwa kuondokewa na kijana wake. Kaka yetu Theodomiri ni mfadhili wetu wa kwaya, kwa hiyo tunatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki. Jina la Bwana lihimidiwe.
Asante. Basi naomba wengine tutumie dakika moja moja kutoa pole.
Tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa kuwakilisha kikundi cha Women of Victory ambapo Da Regina ni mwanachama mwenzetu. Sisi kama wanakikundi tumeshawakilisha rambirambi zetu kwa Da Regina. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kumsindikiza mtoto wetu katika safari yake ya mwisho. Tunamwomba Mungu Roho Mtakatifu ambaye ndio mfariji mkuu azidi kuijaza familia hii faraja iliyo kuu ili wasipungukiwe kwa chochote. Roho ya marehemu kijana wetu Brian ipate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya familia ya Kasele, lakini pia jumuiya ya Mtakuja Beach Sekondari ambapo Mama Brian Regina Kimaro tulifanya naye kazi. Jumuiya ya Mtakuja Beach Sekondari inatoa pole nyingi sana kwako Mr. and Mrs. Kimaro katika msiba huu mkubwa, na inazidi kuwaombea Mungu kwa katika kupate faraja. Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa kwa niaba ya Rafiki Teachers Women Group ambaye Darejina ni mwenzetu na ni dada yetu katika kikundi. Tulipokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana, sababu Brian tumeanza kumuona tangia mdogo na mpaka mwisho wa maisha yake. Tunamwombea Mungu apumzike kwa amani. Taratibu zetu za pole tumeshakamilisha na tumeshawasilisha kwenye familia. Roho ya marehemu ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani.
Asante, tunashukuru kwa salamu hizo. Naomba nikaribishe salamu zingine kutoka KSMC, Mbopo Sekondari pamoja na Mashara Masawe. Karibuni hao watatu wote.
Tumsifuni Yesu Kristo. Mimi sikujiandikisha, nasimama hapa kwa kofia mbili. Kofia ya kwanza ni mwenyekiti wa jumuiya ya Mtakatifu Magdalena Mtubu ambapo mama yetu Bibi Maria Kimaro anasali. Kofia nyingine ni kwa niaba ya familia ya wakina Kisoka wanaoishi hapa na waishio Dar es Salaam. Nyumba hii tunaita ni kwa mjomba, alafu pia ni majirani. Rambirambi zetu zimechangwa kwa wale waliochanga na wengine tumetumia nguvu zetu kwa sababu ni majirani. Nawaambia wazazi kwamba amtegemeaye Mungu ni kama mlima Sayuni, hata tikisika milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi nimesimama hapa kwa niaba ya umoja wa darasa lililomaliza mwaka 2023 pale Marian. Tulisoma na ndugu yetu kaka yetu Brian, lakini basi imekuwa hivyo ilivyotokea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunazidi kutoa salamu za pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki na wote mliofikiwa na msiba huu. Mwenyezi Mungu awafariji na kuwapa amani daima. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa kwa niaba ya stafu ya Mbopo Sekondari ambako mama wa marehemu anafanyia kazi. Sisi kama familia ya Mbopo Sekondari tunatoa salamu za pole. Mungu aendelee kuwa mfariji wao kupitia Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Waheshimiwa Mapadri, ukoo wa Kimaro, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninasimama hapa kwa niaba ya ukoo wa Masawe, Lakini pia kwa niaba ya familia Mashara ambako ndio Mama Brian anatoka, lakini pia ni katibu wa ukoo. Sisi kama wana familia ya Masawe tumewasilisha rambirambi zetu tayari kwa familia ya baba na mama Brian, na kwa pamoja, kwa moyo wa dhati kabisa tunatoa salamu zetu za pole. Tuko nao, tutaendelea kuwa nao. Hawa ni sehemu ya familia yetu, na tunashukuru sana kuwaona wote mmekuja kufarijika pamoja nasi. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Asante, naomba nikaribishe salamu zingine kutoka kamati ya maafa Madale, alafu mwakilishi wa Marian Sekondari nani na Father Gervas Mzee. Naomba niwasoma wafike. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi natoka Dar es Salaam kwenye kamati ya maafa ya Dar es Salaam Madale. Sisi tuna umoja wetu wa Madale. Mtu kama anapata matatizo kama haya, sisi tukiwa kama wajumbe wa mashina na kamati zote za Madale tunaingia mtaani na kuchukua mchango na kuanza kuwakilisha kwa mfiwa. Kwa hiyo mimi kwa nani nimetumwa na kamati ya maafa nisindikize familia ya Kimaro kwa ajili ya kuja kumzika mjukuu wetu, mtoto wetu, ili kwenye nyumba ya milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Marian Boys. Tayari. Aha. Vile vile tuna Father Gervas, karibu.
Mheshimiwa Baba Paroko, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa wanafamilia na wanaukoo wote, familia yote ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi ni Padre Gervas Mzee wa shirika la mapadri wa kazi ya Roho Mtakatifu. Ni shirika moja na Padre Agapiti Amani Kimario ambaye ni ndugu katika familia hii. Basi ninasimama kwa niaba yake nikiwa na padre ambaye ni mwanashirika pia hapa, Padre Evans Kimario. Nasimama kwa niaba yake kutoa pole kwa familia ambayo basi huyu ndugu yetu Brian Mwenyezi Mungu amemuita kwake. Padre Agapiti amesafiri, yuko safarini, basi yeye ni ndugu katika shirika. Basi tumekuja kwa niaba yake kumwakilisha na kutoa pole kwa wanafamilia kwa kifo cha huyu ndugu yetu. Basi tuko pamoja nanyi katika kuendelea kumwombea. Basi Mwenyezi Mungu ampokee katika amani yake ya milele, nanyi awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Muendelee kupokea tukio hili kwa moyo wa imani, na basi na sisi wengine tuendelee kuwaombea na kumwombea huyo ndugu yetu. Roho ya marehemu Brian apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Basi niombe mwisho kabisa, tuna mwakilishi wa wanachuo kutoka Chuo Kikuu Dar es Salaam. Naomba ule mwakilishi wa wanachuo, ukiacha ule uongozi, lakini wanachuo wametuma mwakilishi wao.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, naomba nitoe pole nyingi kwa familia ya Brian baada ya kuondokewa kwa mtoto yao. Mimi binafsi nimepata muda wa kuishi na Brian kwa sababu nilikuwa nakaa naye katika chumba kimoja. Ni kijana ambaye kwa kweli alikuwa anamcha Mungu, alikuwa ana upendo, Alikuwa anasoma kwa bidii na pia alikuwa ana tabia ya kusaidia wenzake katika masomo. Hakika sisi kama wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumepoteza mtu muhimu sana. Kwa hiyo nitumie tena nafasi hii kutoa pole kwa familia ya Brian.
Asante, pole sana kijana. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya jumuiya ya Bikira Maria Mama wa Lourdes ambayo inaunda kanda ya Eden, ambayo wazazi wanasali pale, na kwa niaba ya parokia ya Bikira Maria Malkia wa Amani Madale, tunawapa pole sana ndugu zetu wazazi wa marehemu. Tulikuwa pamoja nao tangu tumeanza kupata huu msiba na mpaka leo tuko tunashiriki nao hapa nyumbani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Asante sana. Basi niombe niwashukuru wote ambao mmekuja hapa kutoa salamu, lakini tuendelee kuwaombea wazazi. Natambua hali wanayopitia. Poleni sana wazazi kwa hichi ambacho kimetokea. CRDB amekuja. Nimeita lakini
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya uongozi wa CRDB tunapenda kutoa salamu za pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Pia tunazidi kuwaombea Mwenyezi Mungu aipokee roho ya ndugu yetu Brian mahali pema mbinguni, na pia tunaendelea kuombea familia. Mungu aendelee kuwatia nguvu na faraja katika kipindi hiki kigumu. Asanteni sana.
mapadri umefika mwisho.
Leo tunamsindikiza huyu ndugu yetu Brian katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha duniani na sasa amemwita ili ampe maisha yasiyo na mwisho mbinguni. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba ee Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba
Na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Furaha ya milele umpe ee Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Sasa tumpeleke huyu ndugu yetu kaburini. Twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Niombe MC aratibu.
Naomba tu sogea hapo.
Mazishi imetulia balaa. Mazishi imetulia balaa.
Yake Mwenyezi Mungu.
Naomba tuachie nafasi.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu Brian ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao na uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu na hasa wazazi, ndugu na jamaa. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Twakuomba utusikie. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Tusikie. E Mungu, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyo ndugu yetu kutoka uzima huu, tunaweka sasa mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Yeye ndiye mwanzo wa uzima, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini, tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Yeye ndiye wetu kiongozi, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini, tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Hamjui siku wala saa atakapokuja Mwana wa Mungu. Kesheni kila wakati, ndugu, kila wakati, pate kuokoka. Jiwekeni tayari kwa ujio wake, msije mkaanguka hukumuni. Kesheni kila wakati, ndugu, kila wakati, ili mpate kuokoka. Kesheni kila wakati, ndugu, kila wakati, ili mpate kuokoka. Heri yule mwanadamu ambaye Bwana atamkuta yu tayari. Kesheni kila wakati, ndugu, kila Huyu ndugu yetu Brian kwa Bwana. Bwana apokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Brian, katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Brian, wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Karibuni mapadri kuweka udongo.
Naomba nikaribishe wawakilishi wachache. Naomba wazazi, baba na mama, babu na bibi kwa pande zote mbili. Tutasoma wawakilishi wachache kwa sababu kaburi la kujengea na tunarudi muda si mrefu kwa ajili ya mashada. Kwa hiyo wengi tutasoma baba wakubwa na wadogo, mashangazi, mwenyekiti wa ukoo. Basi tusiwe tukajaza tena udongo humo, wengine tusubiri tu, nitawakaribisha kwenye mashada, mafundi wakiweka ile mfuniko tu. Yule wa Madale, mwakilishi wa parokia Madale, uje njoo kwa udongo. Basi naomba mashada yasiwe mbali.
Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Furaha ya milele umpe ee Bwana, apumzike kwa amani. Brian, uandikwe ishara ya Bwana na mkombozi wako Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Kwa ishara
Kwa haya, ili mtu anapita anaweka msoma anapita anaweka. Hapo tumzuie. Naomba la wazazi, kaka zake Brian wakiongozwa na Julius, mashangazi wajomba, mwakilishi wa boma la Furahia Lewanga, kiongozi wa Rudufi Madale, Visiga Seminari, mwakilishi wa Visiga Seminari, Teachers Women Group, mwakilishi kutoka Chuo Kikuu Dar es Salaam, uongozi wa Chuo Kikuu yule mwakilishi, kamati ya maafa Madale, wafanyakazi wenzake na Brian, karibuni. Mashangazi nilishawasoma, wawakilishi kutoka Marian Boys Visiga nilishawasoma. Mwisho tutafunga na jumuiya ya eneo hili.
Karibuni. Na wale wengine wenye maua binafsi karibuni. Wenye mashada yale waliokuja nayo naomba karibuni. Jumuiya ya eneo hili tumalize hapo jumuiya. Jumuiya tayari. Basi niombe tutapokea baraka baada ya hapo mafundi wataendelea.
Basi naomba tusimame kwa sala ya mwisho. Tumweke mpendwa wetu Brian pamoja na wazazi, ndugu na jamaa chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria. Tunaokimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, nyuma tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka, amina. Mungu mwema, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha ya mtumishi wako kijana wetu Brian Joseph Theodomiri Kimaro. Tunakushukuru kwa wale wote ambao walimsaidia katika maisha hayo akaweza kuishi vizuri kama kijana mwema. Tunaomba baraka yako ikae juu yao daima. Kwa namna ya pekee wabariki wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wamefanikisha maziko haya. Wanaposafiri kurejea makwao mbali na karibu, wasafirishe chini ya ulinzi wako, na wanafamilia uendelee kuwapa amani yako maishani mwao daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Furaha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.